Na basi tukiendelea ni kwamba viongozi mbalimbali kutoka magharibi mwa nchi wameendelea kutoa hisia kuhusiana na sherehe ya Mashujaa hapo jana. Hafla hiyo iliandaliwa kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Kakamega. Viongozi hao wanasema hafla hiyo iliwadhalilisha viongozi wa eneo hilo kwa kutowapa nafasi ya kuhutubu. Ni gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya tu aliyehutubu. Hata hivyo, baadhi wamefurahishwa na ahadi ya rais kufufua kilimo cha miwa magharibi.
Kama Wabaluhya na uoga wetu jana, baada ya siku ya Mashujaa Day, kwa ajili wa Waluhya ni waoga, hakuna Mluhya yeyote alidemand ya kwamba sherehe isikwishe kabla their political leaders hawajapatiwa nafasi ya kusalamia mtu. Unaona, mtu kama Musalia Mudavadi alitoka bila kuongea. Mtu kama Moses Wetangula alitoka bila kuongea hata kusalamia watu. Ametoa pesa, amesema atatoa pesa kupitia katika Wizara ya Kilimo. Mtu yeyote mkulima wa miwa ambaye hakulipwa pesa zake atalipwa. Na hiyo tunataka kumshukuru. Hizi pesa zitaingia kwa ndugu zetu katika Marama, katika Mumias.